Ikiwa kuna wale ambao hawajui, labda tukiendelea kuzidi na kukumbushana na kuweza kufufua hizi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So insha Allahu taala leo hii tunakwenda kuzungumzia sunna moja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuziba masikio mawili na vidole vyako wakati unaposikia miziki, na vile vile kuweza kugeuza njia au kugeuza barabara. Kabla hatujataja hadith, tufahamu enyi waja wa Allah ya kwamba music ni haram, miziki ni haram. Huenda ikawa kuna watu ambao hawajui ya kwamba music katika Uislamu imeharamishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Luqman aya 6, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmin, na miongoni mwa watu wanawapoteza wengine, wananunua maneno ya kipuuzi ili kuwapoteza watu bila ya elimu. Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake aliweza kutoa hadithi mbili, hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kuhusiana na aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu aliweza kuulizwa kuhusiana na aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni nini maana ya maneno ya kipuuzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya hii? Akaapa mara tatu Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu ya kwamba naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika maneno ya kipuuzi yaliyotajwa katika aya hii ni alghina, miziki. Na vile vile Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu aliweza kuulizwa kuhusiana na aya hii, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, yeye akajibu ya kwamba ni miziki na kusikiliza maneno ya kipuuzi, yani ni miziki na kusikiliza maneno yanafanana na hayo maneno ya kipuuzi. So Uislamu umeharamisha mambo ya music, ni haramu. Imekuja hiyo aya na kuna aya nyingine, aya nyingi ndani ya Qur'ani, kuna adhilla nyingi ambazo zimepatikana katika sunna na vile vile katika athari za salaf na vile vile katika maulama pia wametaja. Vile vile ameisahisha Allama Albani rahimahullah taala hadithi hii. So turudi katika masaili ya kuziba masikio na kuweza kubadilisha barabara wakati mtu anasikia ile ala za miziki. Tufahamu ya kwamba tuko katika zama ambazo ni zenye fitna zaidi na miziki kila mahali. Kuepuka hii kusikiliza miziki katika zama zetu hii, barabara yani tuseme takriban zote zile ambazo tunapita, utakuta labda kuna hawa makufaru wameweka makrusade kila mahali, ziko na miziki na nini, na labda huenda ikawa ile barabara ndio moja tu peke yake ya kuenda kwako, so ni lazima upite pale. Lakini licha ya haya yote, mtu anafaa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ambayo yeye anavyoweza. Ikiwa barabara ni ile moja, unaweza kuziba masikio yako na ukapita haraka bila ya kuwacha masikio yako kuwa wazi na kuweza kusikiliza ile miziki. Na vile vile pia kwa magari. Gari tufahamu ya kwamba saizi magari takriban karibu zote kuna miziki ndani yake, lakini mtu anaweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile kadri ambayo yeye anaweza. Unaweza kungoja gari ile ambayo haina mziki ukaingia ndani. Jitahidi kwa kadri ambayo wewe unaweza, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa hiyo. Imekuja hadith katika sunna ya Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala, hadithi ya Abdullah bin Umar. Wakati mmoja alikuwa na sahaba Nafi radhiallahu anhu, walikuwa wakitembea na wakasikia miziki. Abdullah bin Umar akafunga masikio yake, akafunika masikio yake, alafu akageuza barabara.
Wakaenda kabisa mpaka kamuuliza sahaba mwenzake Nafi ya kwamba je, unasikia sasa ile miziki? Akamwambia la, sisikii. Basi pale Abdullah bin Umar akatoa yale vidole katika masikio yake, kisha akamwambia ya kwamba mimi wakati moja nilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye alisikia hivi na akafanya hivi, bimaana alisikia miziki, ala za miziki, na akafunga masikio yake na akabadilisha njia na kuenda mahali sehemu mpaka akafikia sehemu ambapo hawezi kusikia zile tena ala za miziki, kisha akatoa vidole ndani ya masikio yake. So hii ni sunna ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, na tunaona ya kwamba pia hao maswahaba waliweza kufuata hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tujitahidi, enyi waja wa Allah, kuweza kuepuka miziki kadri vile tunavyoweza. Na imekuja vile vile hadithi ya kwamba ya kuonesha miziki ni haram, na itafika sehemu ya kwamba Waislamu watahalalisha miziki, watahalalisha zinaa, watahalalisha pombe, mpaka itafika mahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawadidimiza mpaka ndani ya ardhi, au na kuweza kuwageuza sura zao kuwa kama za nyani. So ni masaili ya miziki ambayo ni hatari sana. Kwa hivyo tuweze kujitahidi na kuepuka kusikiliza miziki katika simu zetu, avoid mambo ya kuweka music ndani ya simu, ndani ya manyumba zetu, zile maredio ambazo tuko nazo, avoid kusikiliza miziki. Sehemu ambapo unapita, avoid kusikiliza miziki. Gari ambao unapanda, ukiswali muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie gari. Ukiwa na gari yako hautaweza kusikiliza, utakuwa una avoid vitu mingi. Kwa hivyo pia vitu zingine mtu anapaswa kuwa anaomba wakati mwingine, ya Rabbi, nakuomba unijalie mali ambayo itakayonifaa hapa duniani na kesho akhera. Na katika ile mali ukijaliwa, Allah akujalie gari, utakuwa umeepuka masaili mengi, magari hizi forward na nini, umoina na nini, tunaona ziko na miziki, inakuwa ni vigumu sana mtu kuweza kuepuka hizi. So insha Allah taala tutakomea hapa. Wiki inakuja tutakuja kuangalia sunna nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imesahulika. Wabillahi tawfik, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.